Kwanza lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda Angola kupata alama ambayo itatuwezesha kufuzu kwanza moja kwa moja. Lakini target ya pili ambayo sasa hivi imebakia ni kuhakikisha kwamba tuna mchezo wa nyumbani ambao tunacheza, ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi ili tuweze kuongoza kundi.
Zimbwe, neno moja kwa mashabiki ambao walimisi burudani uwanja wa nyumbani ambapo mechi mbili mfululizo umecheza ugenini na sasa mpo nyumbani, unawaambia nini mashabiki?
Ya kikubwa tumecheza mechi mbili mfululizo, katika mechi mbili tumepata alama 4 ambazo leo hii zimetuhakikishia kufuzu moja kwa moja. Lakini sasa ni nafikiri tumebakisha mchezo mmoja ambao utakuwa ni nyumbani, na ni nafasi sasa ya mashabiki wetu kuja kwa wingi kujaza uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongoza kundi tukiwa kwa pamoja, kwa maana kwamba tukiwa sasa tunatafuta alama 3 sisi pamoja nao. Nafikiri tumetafuta alama 4 tukiwa sisi kama wachezaji tukiwa peke yetu, lakini sasa ni zamu ya mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wanakuja kutusupport kama kawaida yao, kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 na tunaweza kuongoza kundi. Ya, lengo la kwanza viongozi ambao walitupatia katika msimu huu ni hilo, ni kuhakikisha kwamba katika mashindano ya kimataifa tunafika mbali na si kuishia hatua ya robo finali. Nafikiri katika hii hatua imekuwa so surprise kwetu, ni hatua ambayo ni ya kawaida kwetu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua hii na kufikia yale malengo, kwa maana kwamba ya kuweza kuchukua kombe kabisa inshallah.